Welcome back, welcome again. Ni matumaini yangu uko salama kiafya. Leo tunaenda kujifunza namna ya kuning'iniza drinker pamoja na feeder bandani. Kwanza takiwa tuandae vibao vya papi, msumari, kamba ndogo, msumeno, nyundo, kamba kubwa, drinker pamoja na feeder. Baada ya maandalizi ya vifaa, tunaenda kwenye vipimo. Kata vipande vya papi walau sentimita 10. Pindisha msumari wako kutengeneza umbo la ndoano. Kata kamba yako ndogo walau sentimita 10. Kata kamba yako kubwa kwa urefu walau kutoka kwenye kenchi mpaka kwenye floor. Chukua kamba yako ndogo, ifunge vizuri, kisha uichome kudhibiti kufumuka. Baada ya hapo, tengeneza kitanzi, kisha funga kwenye msumari wako ulio na umbo la ndoano. Baada ya hapo, tengeneza kitanzi kwa upande wa pili wa kamba, kisha kufunga kwenye msumari wako na kutengeneza msumari wako uweze kuning'inia kama hivi. Chukua kamba yako kubwa ya manila au yoyote, kisha ichome kudhibiti kufumuka au kuingia vizuri. Chukua kipande chako cha papi, kisha kitoboe matundu matatu aidha kwa drill au namna yoyote. Kisha ingiza kwenye tundu la kwanza, ingiza pia kwenye tundu la katikati, kisha valisha kwenye msumari wako ambao una kamba inayoning'inia, kisha ingiza kwenye tundu la mwisho, na mwisho utafunga hapo kama loki ili kudhibiti kamba isichomoke, na muonekano wako utakuwa kama hivyo. Na hapo unaweza ukaweka drinker yako kama hivyo. Tunaweka msumari kwenye drinker kwa sababu ni ya kutoa mara kwa mara. Kila utakapohitaji kuweka maji lazima utoe drinker. Utakuwa na uwezo wa kudhibiti kimo cha drinker yako kwa kutumia kile kibao, aidha kupanda juu zaidi au kushusha chini. Kuna namna kamba ukiipandisha juu drinker itashuka chini, na kamba ukiishusha chini drinker itapanda juu. Twende moja kwa moja kwenye kufunga feeder. Kuna tofauti kidogo. Chukua kibao chenye matundu matatu, ingiza tundu la kwanza, la pili. Kabla kuingiza tundu la tatu, ile kamba ivalishe kwenye mkono wa feeder. Kisha baada ya hapo ingiza kwenye tundu la mwisho, kisha funga kama sehemu ya kuweka lock, kamba isichomoke, na muonekano utakuwa kama hivyo. Namna ya kudhibiti kimo kwenye feeder yako haina tofauti sana na kwenye drinker, ni kupitia kile kibao. Kuna kamba ukiipandisha juu feeder itashuka chini, na ukiishusha chini hiyo kamba feeder inapanda juu. Kiukweli faida ni nyingi kwa kupitia mfumo huu. Namba moja, utaweza kudhibiti urefu wa drinker yako, aidha ishuke chini pale unapohitaji na ipande juu pale unapofanya usafi au hutaki kuku wale au kunywa maji. Namba mbili, utaweza kudhibiti chakula na maji kumwagika bandani kwako, hivyo kudhibiti magonjwa kama coccidiosis. Namba tatu, utadhibiti aidha uchafu au kinyesi kuingia kwenye maji au chakula. Namba nne, utadhibiti vitu ambavyo sio stahiki kuingia bandani, kwa mfano kama tofali na vitu kama hivyo. Namba tano, itakusaidia kupata nafasi walau kufanya management na kuku kuweza kufanya movement zao. Namba sita, itawasaidia kuku kula na kunywa maji kwa urahisi zaidi ukilinganisha na vyombo vyao vikiwa vimewekwa chini. Namba saba, si rahisi kuku kuning'inia juu ya drinker au feeder kwa sababu atadondoka.
Na zaidi ya hapo, mfumo huu unaweza ukatumia hata kuning'inizia mboga mboga. Special thanks ziende kwa H Hamisi Omari ambaye ni producer na director wa video hii. Ulikuwa nami Ahi Kigufa, mtaalamu mkulima na mjasiriamali kutoka KIGUFA FieldMost. Zawadi yangu kwako leo ni hii, na kama utahitaji usaidizi wowote wa masuala ya mifugo especially kuku, namba zangu ni hizo. Asante.